Kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza na mstari ule wa 3 kinatoa ufahamu namna gani sisi waaminio tumeandaliwa na kukabidhiwa utukufu na utajiri mkuu sana katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho hakipatikani katika mtu ambaye hajamwamini Kristo. Paulo anafanya ufunuo mkubwa sana mbele yetu kutuonyesha kwamba sisi tuaminio tayari tumekwisha kubarikiwa. Namba moja. Na baraka ambazo Mungu amekwisha kutubariki, hizo baraka ni za rohoni. Baraka zote, baraka zote, baraka zote, hajaacha hata kimoja. Ndio maana tunamsikia mara nyingi Baba Apostle anasema hakuna ahadi ya Kristo ambayo bado haijatimizwa ndani mwetu. Sasa anasema Mungu amekwisha kutubariki kwa baraka zote za rohoni, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio wenye nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo lazima afanye kitu kwenye ulimwengu wa roho ili mambo ya mwilini yawe rahisi. Kwa hiyo ikiwa mimi natarajia uponyaji wa mwili wangu, tayari Mungu amekwisha kuachilia uponyaji. Huo mbaraka wa afya tayari umekwisha kuachiliwa. Ikiwa ni habari ya uchumi tayari, ikiwa ni habari ya mahusiano tayari, ikiwa ni habari ya kumtumikia Mungu tayari. Hakuna kitu ambacho cha rohoni kwa muamini Mungu hajakiachia. Ndio anasema hivi, atukuzwe maana amefanya jambo kabla ya sisi kuanza kuishi duniani. Sasa kuna siri imejificha, anasema hizi baraka za rohoni ziko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo haziko mwilini. Ni za rohoni na ziko kwenye ulimwengu wa roho, ziko katika ulimwengu usioonekana kwa namna ya kimwili. Kwa hiyo tunapata picha kwamba hizo baraka zipo, zinaishi, lakini zina utaratibu wa kuzirasimisha ziweze sasa kuwa katika ulimwengu wa mwili. Hakusema ametubariki baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna wajibu wa mimi Mkristo kufanya ili hizo baraka za rohoni ambazo ndio zina nguvu kuliko kawaida ziweze sasa kutimia au kudhihirika katika ulimwengu wangu sasa wa mwili. Kama ni uponyaji sasa niweze kupokea kama binti alivyosema kwamba alikuwa na uvimbe, uvimbe ukaondoka. Baraka ya rohoni ya uvimbe kuondoka ilikuwepo, ilihitaji yeye aamini hicho kitu, achukue hatua ili uvimbe uweze kuondoka. Sasa kingine anachotufundisha hapa ni kwamba hizi baraka za rohoni zimewekwa, zinapatikana mahali panapoitwa Kristo Yesu. Anasema ndani yake Kristo Yesu. Hapo ndio mahali hizo baraka zipo. Kwa ushirika wa mtu na huyu Kristo Yesu ndio unampa nguvu ya kudhihirisha kila kitu ambacho Mungu amembariki. Kila kitu, kwa sababu anasema ametubariki katika baraka zote za rohoni. Sasa nimeanza na hatua hii ili kitu ambacho tunaenda kujifunza leo tujifunze katika picha ya kwamba sisi tunayo advantage, tunayo faida kuliko mtu asiyeamini katika kufurahia na kuyaona matokeo ambayo Bwana amekwisha kuiachilia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu sisi tuko ndani ya Kristo. Haleluya. Kichwa cha somo la siku ya leo, jinsi ya kuyaendea malengo yangu ya miezi mitatu. Yapo malengo ambayo ninayo, ninawezaje kufanya ili niweze kuyafikia, namna ya kuyaendea. Na haya malengo tuyavunje vunje, kwa sababu tuna miezi 12, tuyavunje vunje katika miezi mitatu mitatu, ili tusijipe ukubwa sana wa hili jambo. Tuyatazame malengo katika miezi mitatu hii ya mwanzo, kuanzia mwezi Januari, Februari mpaka Machi. Kuna lengo nataka nilifikie itapofika mwishoni mwa mwezi wa tatu. Kuna mambo nataka yao yametimia maishani mwangu ifikapo mwezi wa tatu, tarehe ya mwisho. Sasa nataka hayo malengo ndio tuyatafutie namna ya kuweza kuyafikia. Ndio maana nimesema kutakuwa na zoezi, kwa sababu hilo zoezi lahusiana na malengo. Sasa kwenye tafiti za kwangu binafsi kuhusiana na utekelezaji wa malengo, nimekuja kugundua yapo makundi kadhaa ya watu yanahusiana na swala zima la malengo, jinsi ya kutekeleza malengo. Wako watu namba moja ambao hawanaga malengo wala hawanaga mipango kwenye maisha. Wao wanaishi tu. Kuna aina hiyo ya watu. Inapokuja swala la malengo na mipango, hawana malengo kabisa, hawana mipango kabisa.
Wanaishi kienyeji. Ni kama vile mnyama hanaga malengo. Hawezi kusema kwamba mwaka huu nina mpango wa kuzaa watoto kadhaa vifaranga, au wa kula kiasi hichi cha majani, au wa kuua pundamilia 12. Hana. Yeye anaamka asubuhi, anaendelea tu na maisha yake. Jioni kama ni kuwinda au kama ni kulala, kesho hana malengo wala mipango. Sasa kwa hiyo ukiishi kama namna hiyo, maana yake unakuwa umejipunguzia uthamani wa wewe kama mwanadamu. Si tu kama Mkristo, kama mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anatakiwa awe na malengo na mipango. Namba moja, kuna aina hiyo ya watu wanaishi tu. Na tabia hiyo pia ni kwa kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo anaweza sio na malengo. Yeye anaamka tu, anajua kuna mtu atashughulika na maisha yake, mpaka anapoanza kukua ndo anaanza kujua kumbe mimi natakiwa sasa nianze kuwa na malengo yangu. Kwa hiyo usipokuwa na malengo au mipango, maana yake umechukua asili fulani ambayo sio ya kwako, au ni kwa sababu tu ya utoto. Lakini tuko siku ya leo kuanza kupata maarifa ya kutusaidia tuweze kuwa na mfumo wa malengo na mipango. Kundi la pili ni kundi la watu ambao linakuwa na malengo kwamba nataka nifikie pale mwisho wa mwaka, nataka nifikie pale mwezi wa sita, lakini lina mipango, lakini lina malengo lakini halina mipango. Nitafafanua baadaye tofauti ya malengo na mipango. Kwa lugha nyepesi, halina mikakati ya namna ya kufikia hilo lengo. Kwa hiyo unasema tu mimi nataka niwe na biashara kubwa hapa mjini, lakini mikakati, mipango yako ya kukufikisha hapo ikoje? Mimi nataka tu ifikapo mwezi wa tatu niwe nimeweza kuwashuhudia watu wanne. Utafanya nini? Tukikuuliza mipango yako utakuwa unafanyaje? Kila siku, kila wiki, kila mwezi utafanyaje? Hiyo mchakato hapo wa kufikia hayo malengo kuna watu hawana. Kwa hiyo inapofika ule muda ambao alitarajia malengo yatokee, hana majibu kwa sababu hakuwa na nini? Na mipango. Kuna kundi la pili la namna hiyo. Kuna kundi la tatu ambalo linakuwa na mipango lakini halina malengo. Kwa hiyo unakuta tu unafanya vitu vingi tu, una plans nyingi lakini haziko focus kwamba zinataka kutengeneza nini. Ni kundi la tatu ambalo linafanya mipango lakini halina lengo. Kwa nini unakuja kila siku kanisani? Kwa nini unaomba? Kwa nini unasoma hiyo Biblia? Kuna kitu gani unataka kuachieve? Unataka kufikia wapi? Kwa hiyo lazima uwe una malengo fulani ambayo yanakuwa yamebebwa na mipango. Na kama una mipango, basi hiyo mipango iweze kuelekezwa kukamilisha lengo fulani, ili mwisho wa siku uweze kujiuliza kweli nimekamilisha lengo au sijakamilisha lengo. Kwa hiyo unapokuwa na mipango tu iko ovyo ovyo, haiwezi kukamilisha chochote kwa sababu haielekezwi kwenye target fulani. Kundi la ngapi hilo? Kundi la nne ni kundi ambalo huwa linaweza kuwa na mipango, linaweza kuwa na malengo, lakini lina tabia ya kuhairisha. Inaitwa procrastination. Tabia ya kuahirisha. Kwa hiyo umefanya zoezi hili la kuweka mipango, umeweka malengo yako kwamba ifikapo mwezi March niwe nimefikia hivi. Lakini tunapotoka hapa tunasema hebu subiri subiri kidogo. Hebu subiri subiri kidogo. Kama umeiplani kwamba mimi kuanzia sasa hivi nitakuwa ninaomba saa 11, au nitakuwa naomba saa 12, au nitakuwa naomba mchana, au nitakuwa nafunga kwa wiki mara moja. Unasema sasa ngoja kwanza hii wiki kwa sababu imeanza katikati, tumeanza mwaka katikati. Unajua kama tumeanza mwaka katikati ya wiki. Wewe sasa nimalize kwanza hii wiki ya kwanza, alafu ile wiki inayokuja nianze straight. Ile wiki inayokuja tena kunatokea tukio fulani, labda kasherehe kanini, umeitwa, unaona sasa hapa nitapitana na hii menu. Ngoja nihakikishe February, yani February nakwambia nitaanza hayo maombi ya mfungo. Tabia ya kuahirisha. Kuna kundi liko hilo. Nasema hivi hilo wakati tunapita kwenye hili somo, ujue kwamba kuna sehemu natakiwa mimi nitengenezeke vizuri ili mwezi wa tatu mwishoni hayo malengo nitakuwa nimeyaweka yaweze kuwa na matokeo. Kuna kundi lingine linafuata hapo, namba ngapi? Namba 5. Namba 5. Ile la procrastination ni kundi baya sana. Kundi lingine ni kundi ambalo linabadilika badilika. Yaani halina msimamo. Ukishaweka malengo, mwezi wa pili imefika, umesikia labda ni biashara kwamba nataka nikifika mwezi wa pili au wa tatu biashara fulani nimeianzisha. Ukiwa hapo unapiga story, unasikia mtu ameongelea tena kufungua duka la maji, la vinywaji. Baadaye umesikia kuna Tigo Pesa. Baadaye umesikia kuna mzigo wa kutoa mkaa kutoka Iringa. Hiyo ndio. Kwa hiyo unabadilika badilika. Ni kundi ambalo halina malengo yenye msimamo, kwamba nimeshaamua kuwekeza kufanya jambo hili, sigeuzi sura kulia wala kushoto, ninaelekeza hapa mpaka nihakikishe Nimeweza kutoboa. Lakini kuna kundi lingine muhimu sana hapa. Kundi hili linakuwa na malengo na mipango, linaanza kutekeleza, lakini haliwezi kukamilisha. Haliwezi kukamilisha, ni kundi lisilokamilisha mipango na malengo yake. Kwa hiyo unafanya nusu. Unafanya nusu. Unaanza kupata matokeo kadhaa, lakini unadhihirishwa na yale matokeo na pengine watu wanakushangilia, lakini hayo hayakuwa ndio malengo yako ufikie hapo. Wewe ulitakiwa uwe sasa mtumishi, ni mwimbaji international. Umeanza kwenda tu Kenya, umeanza tu kwenda Rwanda, unajua sasa tayari nimefika. Kumbe wewe sio hapo, wewe ni wa mabara yote. Umeweza kusupply tu mzigo wako ndani ya wiki unaisha, ukasema sasa hapa nimefika. Lakini wewe uko unataka mzigo wangu uwe ni mkubwa, ndani ya mwezi ndio unaweza kusupply eneo zima. Kwa hiyo unafanya nusu, unaridhishwa labda na matokeo au unakatishwa tamaa na kitu fulani. Kwa hiyo hufikii yale malengo yako. Kundi la mwisho kwa leo niliseme tu ni kundi ambalo lina malengo, lina mipango na linatekeleza malengo yake kwa ukamilifu. Hilo halina mchezo. Lina malengo na mipango na kutekeleza malengo yake kwa ukamilifu. Na tunataka sasa kila mmoja wetu awe kwenye hili kundi, afike kwenye hili kundi. Kama vile Yesu alivyokuwa anatoa tofauti za mioyo mbalimbali, mwishoni akamalizia, lakini kuna moyo wenye udongo mzuri. Ndio kila mmoja wetu alenge kwenye huo moyo. Sasa tuanze na mstari wetu wa hii habari yetu kwenye kitabu cha Mithali mlango ule wa 16. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3 na tutaruka tena tutasoma ule mstari wa 9. Jambo la kwanza la kufahamu kwenye huo mstari kabla tujaenda mistari mingine ni kwamba ili pawepo na ukamilifu wa matokeo lazima pande mbili zihusike. Upande wa mwanadamu uhusike na upande wa Bwana uhusike. Hivyo hizo pande mbili zikihusika ndipo panakuwa na ukamilifu wa jambo. Mwanadamu ahusike na Mungu ahusike. Mungu ahusike na mwanadamu ahusike. Mtu yoyote hapo au pande yoyote isimtegee mwingine. Mwanadamu afanye wajibu wake na Mungu afanye wajibu wake, ndipo kunakuwa na utimilifu wa jambo. Tusipokuwa na ufahamu wa jambo hili, kuna mambo ambayo sisi wanadamu, niite wanadamu kama wanadamu tu mwingine, lakini nitaelezea sasa unapotakiwa kuwa muamini. Kuna mambo ambayo mimi kama mtu niliyeumbwa na Muumba ninategemewa nifanye, alafu ninamtegemea Mungu ndo anifanyie. Mungu hata afanye huo mchezo. Na kuna mambo ambayo ninatakiwa nimtegemee Mungu ndo ayafanye. Kwa hiyo sitakiwi mimi kujiingiza kwenye hicho kitu kwa sababu ninajiumiza bure. Natakiwa mimi niweke tu kumtegemea Mungu katika hichi, sio cha kwangu. Ni kuweka tu kumtegemea, kumwamini, alafu nimwachie afanye jambo lake. Anasema ili jambo litokee lazima pawepo na maandalizi ya moyo wa mtu. Hilo ni jambo la mwanadamu, na lazima mwanadamu akifanya sehemu yake, Mungu naye atafanya sehemu yake, atatoa majawabu katika hilo jambo. Kwa maandalizi ya moyo sio ya Mungu, ni maandalizi ya mtu. Maandalizi ya moyo, yani hali ya moyo inavyotakiwa iwe, ni mimi mwenyewe natakiwa nifanye hizo settings, nianze kujiadjust, kutengeneza muonekano fulani, uthabiti fulani, manuio fulani, kusudio fulani ndani mwangu, ili sasa Mungu aweze kuweka kitu chake katika hilo jambo. Nisipofanya hivyo hataweka, na hata akiweka hakitatekelezeka kwa ukamilifu ambao ulikusudiwa. Na ndiyo maana hata kwenye mambo ya uharibifu Mungu anasema nilikuwa nasubiri mpaka uovu wao ujae ndipo nije kushuka. Vivyo hivyo kwenye mambo ya rohoni kuna kiwango ambacho Mungu anataka akione, hata madhihirisho ya nguvu za Mungu au uwepo wake. Tunaweza tukafanya ibada, kuna kiwango fulani watu wakikifika ndio unaanza kuona ule udhihirisho wa Mungu, kwa sababu tumeweza kumwandalia hiyo mazingira sasa yeye kujidhihirisha. Mungu yuko hapa, lakini kuna wakati unaweza usione udhihirisho wake, ila kuna wakati unaona udhihirisho wake. Ni nini kimetokea? Maana yake kuna maandalizi nimeyafanya yakamruhusu sasa yeye alete hilo jawabu. Sasa maandalizi ya moyoni yanahusiana na vitu vingi. Katika muktadha huu wa hili andiko, naomba tutazame moyo kama roho plus nafsi, vyote viwili. Katika muktadha huu, roho ya mwanadamu plus nafsi. Kwa hiyo roho yangu na nafsi yangu ninapokuwa nimeviweka katika status nzuri inayotakiwa, basi na Mungu atahusika na jambo langu.
Jambo lingine la kufahamu katika hiki kitu ni kwamba kitendea kazi kikubwa katika masuala mazima ya mipango ni moyo wa mtu, ambao tunafahamu moyo ndio hiyo nimekwambia nafsi na roho. Na nafsi unajua imebeba mawazo ya mtu. Kwa hiyo unaposema maandalizi ya moyo, maana yake maandalizi mtu mawazo yake yawe namna fulani, nia yake iwe katika position fulani, kumbukumbu zake ziwe katika namna fulani, hisia zake ziwe katika namna fulani, willpower yake iwe katika namna fulani. Vyote hivyo vikikaa vimejiarrange vizuri, basi Mungu analitekeleza ile jambo kwa wepesi usiokuwa wa kawaida. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:6, usikisome nitakizungumza tu. Wakorinto wa kwanza 3:6 inasema kwamba Paulo alipanda, Apolo akatia maji, lakini mwenye kukuza ni Mungu. Paulo alikuwa anazungumza habari ya Injili kwamba mimi kazi yangu ilikuwa tu ni kupanda, kazi ya Apolo ikawa ni kuweka maji, lakini mwenye kukuza ni Mungu. Kwa hiyo utaanza kuona mwingiliano au ushirika wa ili mbegu iweze kuota. Lazima awepo mkulima atakayepanda, lazima awepo mtu atakayeweka mbolea na maji. Alafu swala la kukuza hiyo vitu sio la kwangu, sio la mwanadamu tena, hilo ni swala la Mungu. Kwa mimi nitaweka idea zangu, nitaweka nguvu zangu, nitaweka maombi yangu, nitaweka manuio yangu, kila kitu, lakini swala la kuzalisha matokeo labaki kuwa la Mungu. Lakini lazima mimi nifanye sehemu yangu. Kwa Mungu hakuzi mti pasipo mbegu baada ya kuumba ulimwengu. Mara ya kwanza tu ndo alileta mti pasipo mbegu. Aliumba mwanadamu wa kwanza pasipo kwanza kuzaliwa. Baada ya hapo sheria ya kupanda na kuvuna inasimamiwa. Anasema majira nchi idumupo, as long kwamba tuna dunia, lazima majira ya kupanda yawepo, majira ya kuvuna yawepo, na majira ya kukua kitu yawepo. Sasa sehemu ya kupanda na kumwagilia ni sehemu yangu. Sehemu ya mimi kuwa na mawazo, kuplani niweke vipi, hayo Mungu ameniachia. Ndio maana mimi na wewe, Mungu ametupatia akili, Mungu ametupatia hisia, Mungu ametupatia mawazo, anajipunguzia mzigo. Vinginevyo ingekuwa kila kitu naenda kumuuliza Mungu, naomba ninywe kwanza maji. Ana unywe maji yeye, ngoja ninywe. Mungu sasa naomba nikavae malapa niingie chooni. Huo muda hana, amekwambia nimekupa kipande changu cha kuwaza, cha kufikiri, nipunguzie mzigo. Ndio maana ametupa. Sasa kuna watu hiyo kitu wamewapa Mungu, lakini bado tena wanamfuata. Wanamwambia sasa Mungu, naomba sasa nitandike kitanda baada ya kuamka. Mambo hayo hayapo. Kuna sehemu ya Bwana kufanya na sehemu ya mimi kufanya. Sasa hii inatufundisha njia zote, maana yake ndio mambo ya mipango, manuio, malengo, zote ni nzuri, lakini Bwana hupima mioyo au roho za watu. Ina maana msisitizo ambao hapa tunafundishwa na mwenye hekima Suleiman kwa Roho Mtakatifu ni kwamba Mungu anaangalia motive ya kitu unataka kukifanya. Kuna umuhimu tutapoanza kuingia kwenye issue ya malengo, mipango, lazima uwe na nia njema, motive, good motive. Kwa nini unataka kuwa hivi? Ni ili uweze kushangaza ulimwengu, watu wakujua wewe ndio mtabe hapa nyumbani, au ni ili uweze kujua sasa ndugu zako wajue kwamba sasa na mimi ni wakati wa kuwanyanyasa, au una nia gani? Kwa hiyo lazima nia yako iwe njema, kwa sababu hiyo ndio inamconvince Mungu naye aweke nguvu zake au mkono juu ya hicho kitu, kwa sababu Mungu anabariki kitu ambacho kinatokana na yeye. Anasema maombi yenu hayajibiwi sio kwa sababu nyingine yote, ni kwa sababu tu mmeomba vibaya ili mvitumie vibaya. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya mipango sio kwa sababu Mungu hana nguvu, anaangalia motive. Kwa hiyo unapokuwa na kitu anakuja kukiangalia, je, hichi kina nia njema? Kwenye mnara wa Babeli aliona watu wanajenga kitu, wanakijenga kitu, wanakijenga kitu, akasema hebu ngoja nishuke, niangalie nia yao iko vipi. Akajua hawa wanataka kuondokana na mimi. Hii ni nia mbaya. Pamoja kwamba umoja wao ni mkubwa, pamoja kwamba wana lugha nzuri, pamoja wana mipango na malengo mazuri, lakini nia yao kwa kuwa ni mbaya ni taharibu. Na ndio maana akawatawanyisha wale watu. Mungu mwenyewe. Kwa nia ni muhimu kuwa nayo nzuri katika kila tunachokiweka kwenye malengo yetu. Hebu tuseme, mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Mimi ndio nafanyaje? Ninamkabidhi. Kwa hiyo baada ya hili zoezi tutakuwa pia na sehemu ya maombi ya kukabidhi haya mambo yetu. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu ufanye zoezi vizuri ili ikifika saa ya kuombea sasa unakuwa na kitu cha kukikabidhi. Mkabidhi Bwana njia zako. Kwa hiyo mtu ukitegea utakosa kitu cha kukabidhi. Anasema mkabidhi Bwana njia zako, alafu yeye atazi establish. Kwa hiyo Mungu anasubiri kwamba mimi nifanye maandalizi yote, alafu mwishoni sasa namletea, naambia Bwana, tazama mtumishi wako, naomba mkono wako katika hili, ninaisi hekima yako, ninasi kibali chako, ninasi nguvu zako, bariki kazi ya mikono yangu. Unamkabidhi Bwana sasa njia zako. Kwa kama huna cha kukabidhi, hawezi kuthibitisha kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo lazima niwe na jambo ambalo nataka nifanye ndani ya miezi hii mitatu. Kuna tofauti ya njia, ambayo nataka nipite na swala la hatua. Kwa Mungu anasema hivi, mimi natakiwa nianze kuwaza kwamba hili jambo natakiwa nitekelezeje, nataka nifanyeje, unatakiwa wewe uwe ndo unaanza kutengeneza hivyo vitu ndani ya uwepo wa Roho Mtakatifu. So, unajua kwamba mimi baraka zote nimepewa, akili yangu ni akili ya Kristo, nimeshamsihi Bwana nisaidie. Sasa naanza kuwaza jinsi gani hilo jambo litafika mwisho, lakini lazima nijue kwamba Mungu naye atahusika kuniongoza hatua zangu jinsi ya kulifikia. Na ndio maana utaweza kuona kuna wakati ulipanga jambo fulani litekelezeke, lakini hilo jambo lilitekelezeka ila kwa njia fulani tofauti tofauti ambao hukujua kama zingekuwa hivyo. Ni kwa sababu Bwana ndo anaongoza hatua. Atakutanisha na mtu fulani, utakuwa umepanda daladala, utakuwa si unasikiliza tu redio, kitasema tangazo fulani, hapo hapo utacapture, usema ha, kumbe kuna kitu hichi kinaweza kikafanyika. Ndio anakuongoza hatua zako sasa. Ila wewe tayari ushamkabidhi njia zako. Sasa anaanza kukuongoza how to arrive kwenye hiyo goal yako. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwamba uko uhusiano mkubwa kati ya malengo kutimizwa na mimi kuhusika na sehemu ya Bwana kuhusika. Tusiachiane. Malengo ni nini? Andika definition ifuatayo. Malengo ni mambo niliyokusudia yatokee hapo mbeleni. Malengo ni mambo niliyokusudia yatokee hapo mbeleni katika muda maalum. Kuna mambo nimekusudia yatokee hapo mbeleni katika muda maalum. Maana nyingine ni matarajio ya kijumla yanayoongoza mwelekeo wa juhudi. Matarajio ya kiujumla yanayoongoza mwelekeo wa juhudi zangu, my effort. Hayo ndo malengo, goals. Nataka nifikie hapa muda fulani hapo mbeleni. Kwa hiyo kutokana na hivyo inasababisha nielekeze kila juhudi zangu kwenye hilo jambo. Lakini mipango maana yake ni hii. Mipango ni mambo ya kufanya ili kufikia malengo yangu. Ni mambo ya kufanya ili kufikia malengo yangu, ama ni njia za kupita ili nifikie malengo yangu. Mambo ya kufanya ili nifikie malengo yangu, au ni njia. Neno njia ni muhimu. Maana nyingine ni hatua mahususi, mbinu au mikakati ninayoiweka ili kufanikisha malengo yangu. Hatua mahususi, mbinu au mikakati ninayoiweka ili kufanikisha nini? Malengo yangu. Kwa hiyo lengo linaweza kuwa ni moja, ila linajengwa na mipango mingi. Na tofauti ya malengo na mipango. Lengo linakuwa ni moja, nataka nifike hapa, nianzishe biashara hii. Sasa ili kuanzisha biashara hii lazima niwe na mipango itakayosababisha hiyo biashara ianzishwe. Au tayari nina biashara nataka niiongeze nguvu, wigo, mtaji, labda isambae zaidi. Sasa hilo ni lengo langu mpaka kufikia mwezi wa 3. Sasa lazima niwe na mipango ya kuhakikisha hilo lengo linatimia. Kwa hiyo mipango ni vile ile mikakati ninayoiweka mingi ya kuhakikisha hili lengo linatimia. Kama tumeelewana, naomba inua mkono wako wa kulia juu. Naomba ushushe chini. Kwa hiyo mara nyingi lengo huwa halibadiliki, ila mipango inaweza ikabadilika. Ndio maana Mungu kuwatoa Waisraeli kutoka Misri kuwapeleka Kanaan, lengo lake kwamba waingie pale, wamwabudu, wamjue yeye. Lakini mipango ikawa mingi. Akaanza na Musa. Musa baadaye ikashindikana, akamchukua akamweka nani? Yoshua. Yoshua maliza, lakini lengo lake lazima watu waingie wapi? Kanaan. Kwa hiyo wewe ukishindikana, mlengo unawekwa pembeni, mipango inabadilika, anaingizwa mwingine anafanikisha. Kwa sababu Mungu akishaweka lengo lake lazima lifikie tu. Vivyo hivyo na sisi. Ukishaweka hilo lengo, mipango sasa inaweza ikabadilika kutokana na hali, changamoto zimetokea hivi, kuna kitu kimekuja kisivyo, dharura zimetokea, lakini lazima nihakikishe. Na ndio maana swala la tathmini ni muhimu. Baada ya miezi mitatu, angalia sasa, mbona miezi mitatu sijafikia vizuri? Ni kitu gani sijakienda vizuri hapa? Labda nibadilishe hivi, niongeze, nipunguze. Lakini lengo langu ni hili hapa. Mipango inaweza ikabadilika. Kitu kingine ambacho natamani tukifahamu ni kwa nini watu wengi hawafikii malengo yao. Ili wewe sio ukianza kuweka haya malengo ya miezi mitatu hii, baada ya miezi 6, miezi 9 mpaka 12, uepukane na hilo tatizo ambalo watu wengi linawakuta au limewahi kukukuta miaka iliyopita. Jambo la kwanza au sababu ya kwanza ni kwa kuwa Malengo yao huwa hayafungwi kwa nguvu na utashi wao, kwa sababu utashi uko kwenye nafsi ambayo nimesema ni sehemu ya moyo. Mithali 26:13. Unapokusudia jambo kwamba nataka ifikapo mwezi Machi nifanye jambo hili, ule utashi wako hakikisha umeukamatisha, usema hii lazima itokee. Kusudia jambo kwa nguvu ndio maandalizi ya moyo sasa hayo. Yaani ukiwa na jambo umeliwaza alafu likakosa kuwa attached na your willpower, hilo jambo haliwezi kutekelezeka. Kwa watu wenye akili ni kwamba wanatumia muda mrefu kuliwaza na kuweka nia, sasa hii hapa haniondoi mtu, lazima hii kitu itokezee. Huyo ni mwanadamu wa kawaida, hana Roho Mtakatifu. Kwa sababu tu ile nafasi aliyopewa kitu cha kimungu, cha kwa sababu aliumbwa na sura na mfano wa Mungu, kuwa na willpower. Akiifunga vizuri, hilo jambo lazima litokezee. Barikiwa. Hilo jambo lazima litokezee. Ndio maana mtu unapokusudia jambo, moyo wako uweke pale. Ina maana sana kwenye maandalizi ya moyo. Sasa wengi unakuta unawaza kitu tu alafu ukichukulia serious, yani kwamba hili ndio, hakuna kitu kitachonitoa hapa. Kwa hiyo ni rahisi upepo ukija, dhoruba ikija, nchi ikabadilisha mfumo wa kutekeleza mambo, sijui watu wakakusema vibaya, na wewe unapoteza upepo, kwa sababu your willpower was very weak kwenye hilo jambo. Utashi wako. Kuna hulka ambazo tu kikawaida walivyozaliwa wao wana misimamo, wakishaamua jambo linatokezeka. Mungu amewaumba hivyo. Lakini sisi wengine ambao utashi wetu sio na nguvu, tunapoamua jambo tunabadilishwa badilishwa. Sasa kuanzia sasa hivi unapoweka lengo lako, make sure unamaanishia hilo lengo. Utashi wako useme hapa hakuna kitachonitoa. Ndio sababu watu wengi malengo hayatekelezeki, kwa sababu their willpower is very weak. Namba mbili, sababu nyingine inasababisha malengo yasitekelezeke ni kwa sababu watu wanakuwa na malengo zaidi ya uwezo wao wa ndani. Unakuwa na malengo zaidi ya uwezo wao, your capacity within, zaidi ya uwezo wako. Unawaza magorofa makubwa wakati wewe ulitakiwa uanze kwanza na kanyumba cha msonge ukazoezoee kidogo, alafu baadaye ndio tusogee kwenye nyumba ambayo ni flat. Angalia kitabu cha Warumi 12 mstari wa 3. Watu wanakuwa na malengo zaidi ya uwezo wao wa ndani. Sijasema uwezo wa fedha, uwezo wa ndani. Nia sawasawa na uwezo wako wa ndani. Anasema kwa sababu Mungu amembariki kila mtu uwezo fulani, imani fulani. Kwa hiyo unajipimia kwamba hiki kitu ninakiweza katika Bwana, ninakiweza. Kama sikiwezi, rudi jenga tena uwezo wako, uwezo wako, uwezo wako. Tafakari neno, omba, inua imani yako. Alafu sasa nuia kufanya hilo jambo. Kwa hiyo matokeo ya mambo si tu Mungu kutenda, uwezo wangu ulio ndani yangu una determine jambo litokee. Paulo anasema usinie zaidi ya uwezo wako, sawa sawa na imani yako. Kama imani yangu mimi ni kuponya mtu mwenye mafua, basi nisitafute mtu aliyekufa nifufue. Nianze kutengeneza imani yangu ikue mpaka fanya nini? Kumaliza mafua, kumaliza kipindupindu, kumaliza kansa, huyu afufuka ataifufuka tu. Kiwango cha imani kina determine matokeo. Kwa hiyo unaponia, usinie tu kwa sababu unaona kwamba ufurahishe watu kwamba na mimi hata nikiulizwa malengo yangu ya mwaka niweze kusema kwamba nina kitu hichi. Pimia uwezo wako wa ndani. Ninaweza hichi kitu katika Bwana? Yes, ninaweza kumwamini katika Bwana. Haya, weka nia yako, funga na willpower yako kwamba hii ni ya kwangu. Number 3, kwa nini malengo mengine hayatekelezeki? Ni kwa sababu malengo mengi hayafungwi na muda. Muda. Number 1 nimesema willpower haijafungwa. Namba 2 nimesema una nia zaidi ya inner capacity au abilities ambazo zinakuwa ni Roho Mtakatifu, uwezo wako, imani yako. Namba 3, una nia, unaweka malengo lakini hujayafunga na muda. Kwa hiyo hayana muda. Wewe unataka kuwa nani? Huna lini. Lini unataka kufikia kuwa kusoma hicho kitu? Nataka tu niwe na degree, nataka tu niwe na utaalamu huu, nataka tu na mimi nijenge nyumba, nataka tu na mimi niokoe watu, nianze kushuhudia. Lini unataka hilo jambo likamilike? Ndio maana tumejipa miezi mitatu Ili kila lengo naloliweka hapa nianze kulitathmini baada ya miezi mitatu. Lengo lifunge na muda. Kuna watu hapo wangepewa kuumba dunia kwa uwezo wa Mungu, wangeumba miaka na miaka, ila Mungu aliumba siku 6 tu na siku ya 7 akapumzika. Akajiwekea muda. Mimi naumba hiki kitu kwa siwezi kuumba tu, naumba tu, naumba tu, naumba tu, naumba tu. Naumba siku 6, ya 7 na rest. Baada ya hapo kila mtu nimempatia akili na uweza, mtaendelea kuumba nyewe wenyewe vitu vilivyobakia. Na utaona Mungu kila siku anafanya jambo lake. Mungu akusema sasa hapa unajua natamani sana niwe na mtu anafanya na mimi, angemuumba kwanza mwanadamu. Mwanadamu anajua nitamuumba baadaye. Kwa hiyo unapoweka malengo, weka utaratibu. God is of, yani ana utaratibu wake. Akaanza kwanza kusema iwepo nuru. Nitenganishe maji hapa chini yapande juu na mengine yabaki chini, pawepo na hewa hapa. Kwa sababu dunia ilikuwa imejaa kama hivi, yani maji kila mahali. Kwa hiyo akatenganisha maji ya juu na maji ya chini. Hii space hapa ndio sisi tunaishi. Na hapo akasema haya maji yalibakia chini, ngoja niyakusanye yawe sehemu moja, ndo bahari, mito na maziwa, alafu pawepo na nchi kavu. Hapo hajainua mmea hata mmoja. Ni utaratibu kwamba kila jambo linafanyika kwa muda na kwa utaratibu. Lakini lengo lake amfikie mwanadamu. Baadaye akachipusha miti. Ta, ta, ta. Kwanza kwenye maji akasema haya maji sasa hayawezi kuwa na viumbe hai. Kwa samaki ndio viumbe hai wa kwanza kutia timu duniani. Ndio maana samaki ni mtamu. Baadaye akaumba jua, mwezi, nyota, alafu akaumba wanyama, baadaye ndo akamfuata sasa mwanadamu. Kwamba ameshamaliza vitu hivi, sasa anataka kumleta yule mfalme wa hivi vitu vyote. Afike pale ana milki. Kila jambo anasema ikawa siku ya kwanza nzuri, Mungu akaibariki, akaifurahia. Hana haraka, hana pupa. Ila sisi tungefanya vyote siku sita, vyote vya siku sita, siku ya kwanza, siku ya pili tungekuwa tuna kazi. Samaki yuko, mmea upo ndani ya maji, kila kitu, lakini anaweka kila kitu kwa utaratibu wake. Sasa huyu ni baba yetu, tumuombe kwa mfano wake. Kwani tusimuige? Mungu anaweza kila kitu, angeweza kuumba vitu vyote kwa siku moja, lakini anaweka utaratibu na anaweka muda. Hiki nitafanya siku moja, alafu nitapumzika, sina haraka. Alafu sipelekeshwi na mtu mwingine kwa sababu tu kuna mtu ameni-overtake, vu, basi na mimi nifanya. Mimi nimeweka malengo yangu, nitaenda kwa utaratibu. Kwa lengo lako lifunge na nini? Na muda. Malengo yako makuu ya aina tatu. Aina tatu za malengo. Kwa aina ya kwanza ni malengo ya kiroho, aina ya pili ni malengo ya kimwili, na aina ya tatu ni malengo ya kitabia. Malengo ya kiroho maana yake ninaangalia sasa, naanza kuvunja vunja malengo ya kiroho. Naangalia nataka mpaka kufikia mwezi wa tatu, yani usomaji wangu wa neno uweje? Yani malengo naangalia hapo kwa mambo ya kiroho tunaangalia mambo ya neno. Mambo yangu ya maombi, maisha yangu ya maombi yaweje? Maisha yangu ya mifungo yaweje? Maisha yangu ya sadaka yaweje? Maisha yangu ya kiibada binafsi na ibada hizi za pamoja yaweje? Maisha yangu ya kumtumikia Mungu yaweje? Lazima niwe na hilo lengo katika huu mwaka. Kumtumikia Mungu ndani ya kanisa, yani lazima kuna kitu nakifanya, au ninapokuwa nje ya kanisa, kwenye shughuli zangu, kwenye biashara, kwenye kazi, nje ya hapa sasa lazima niwe na haya malengo. Haya ni ya kiroho tu. Kwa hiyo unapima sasa capacity ya Roho Mtakatifu ndani mwako na imani ili uweke malengo. Kwa hiyo hilo zote tutalifanya hapa. Malengo ya kimwili nayo yamegawanyika katika vipengele kadhaa. Ninaangalia malengo yangu ya kiuchumi. Hapo kwenye uchumi nayo imegawanyika tena. Maanake kama ni ajira au kujiajiri mwenyewe, niweje? Niwe na fedha kiasi gani? Biashara ni kama ni kuanzisha au kuiongeza hiyo biashara au uwekezaji. Tatu, akiba. Malengo ya kiafya. Nataka afya yangu iweje? Maana kuna wakati tunaishi tu wakati sisi tuna hekalu ambalo tumepewa, anasema mtu alitunze hekalu la Bwana. Kwa hiyo custodian wa huu mwili ni mimi na wewe. Yaani Roho Mtakatifu hata shuka siku moja aje kuniogesha, ni mimi natakiwa niingie bafuni nioge. Hata kuja kunipigisha mswaki, ni mimi natakiwa ndo nipige huo mswaki. Nitanena kwa lugha siku nzima, nikimaliza nasema ni mimi mwenyewe kwenda kupiga mswaki, ni mimi mwenyewe kuoga, nitatoka majasho, ni mimi mwenyewe kushughulika. Mimi mwenyewe ndo nachagua chakula, nile chakula gani hapa sasa? Niongeze sugar, nizipunguze? Huu umri wangu unaruhusu sasa nianze kuendelea kunywa soda tena au natakiwa nibadilishe? Lazima nianze kuweka malengo. Nimekanyaga bustani za watu tena hapa. Muda wa kupumzika, mambo ya kiafya.
Nipumzikeje? Napoangalia ratiba yangu, natakiwa huu mwili niwe na upumzishaji. Kwa sababu hata Mungu alipumzika siku ya saba. Alifanya kazi na akapumzika. Kwa hiyo mwili lazima mimi ndio nipangilie namna ya kupumzisha mwili. Unywaji wa maji, mazoezi ya kimwili, sio ya kiroho, ya kimwili, mazoezi. Niweke malengo watu wa Mungu. Tunataka tuishi muda mrefu, tuzifurahie siku za Bwana. Hayo lazima yawepo, maandalizi ya moyo. Kwa hiyo ninapokuwa mimi mwenzangu nafanya zangu au natembea kilomita fulani au nafanya zoezi fulani, Mungu anabariki sasa hapo. Sababu nimeifuata kanuni. Mungu hatatembea kwa niaba yangu, hatapiga push up kwa niaba yangu, hata ruka ruka kwa niaba yangu. Ni mimi natakiwa nifanye, alafu yeye abariki hiyo kazi. Malengo ya nini? Ya kiafya. Ni kwenye eneo tu la kimwili. Malengo mengine hapa kwenye kimwili tunaangalia swala zima malengo ya kifamilia, kimahusiano, yani eneo zima la kimahusiano. Sasa hapo kwa mtu ambaye yuko kwenye ndoa, maana yake anaanza mume wake, mke, watoto, baba na mama, ndugu wa kuzaliwa, wakwe, majirani, marafiki na watu nisiwajue. Nataka nifanye nini kwao? Waweje na mimi, mahusiano yetu yaweje? Niwe na malengo, otherwise nitaishi mwaka mzima sijawahi kumtembelea mtu wala kumpigia simu hata kufanya nini. Alafu nakuwa kiroho niko hai, alafu kwenye mahusiano F. Nimeharibu. Yesu anasema alikuwa na kibali mbele za baba na mbele za nani? Na ndugu. Kwa hiyo huu ni ukiroho, kuishi vizuri, na kwa hiyo lazima niwe na malengo. Nataka nitengenezeje? Kwa hiyo naangalia kama tulivyofundishwa kwenye tathmini na mama. Unaangalia hivi mahusiano yangu na dada yangu mbona hayako vizuri. Kwa hiyo ifikapo mwezi wa tatu nimefikia kufanya hivi na dada yangu. Nimefikia kufanya hivi na jirani yangu. Nimefikia kufanya hivi mama yangu, mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, rafiki zangu. Weka malengo. Na nimekumbuka lile kwenye kiroho pale kuna kitu nilikiacha. Nilisema neno, maombi, ibada, sadaka, utumishi na namna ya kuwahudumia watumishi wa Mungu, baba wazazi wetu wa kiroho. Lazima uweke malengo kwenye ile issue ya kiroho. Alright. So mwishoni hapa kwenye issue ya kimwili ni kuangalia malengo ya kielimu au eneo zima la maarifa. Kielimu lazima niwe nina malengo yangu kielimu. Sasa kielimu nifafanue zaidi. Kuna namna mbili. Elimu ambayo ni ya rasmi na isiyo rasmi. Tunasema formal and informal education. Rasmi maana yake nataka niende shuleni kabisa kusoma kitu fulani, au mimi mwenyewe niwe najisomesha vitu binafsi. Siku hizi kuna vitabu, siku hizi kuna mitandao. Nianze kujifunza ususi, nianze kujifunza upishi, nianze kujifunza kitu fulani. Weka malengo ya kujiendeleza kielimu, kiakili, kiufahamu. Usiishi tu kama mtu wa kawaida tu unaishi. Soma Biblia alafu pia usome vitu vingine. Eneo la tatu nimesema kiroho, kimwili na kitabia. Kwa hiyo kitabia sasa nifafanue kidogo. Kitabia. Ni tabia gani niweke malengo za kuacha? Ifikapo mwezi wa tatu nipunguze matumizi ya simu, matumizi ya social media, matumizi labda ya TV, nipunguze ongea ongea tu. Nipunguze. Kuna tabia fulani lazima nizipunguze au niziache. Alafu naangalia kama ni tabia gani ya kuijenga mpya ambayo sikuwa nayo. Sikuwa nayo. Nianze kuijenga. Lazima utafute kitu, ujifanyie hii kitu gani nikiongeza ambazo sina kama tabia ya kawaida. Tatu, tabia gani sasa ya kuiboresha isipotee, ni ya muhimu. Nimeona kwamba inasaidia sana watu, watu wananisifia kwa hii, niongeze. Labda nina moyo labda wa kubariki maisha ya watu, nina moyo labda wa kuinua, na moyo labda wa kuwa na mawasiliano watu, niiboreshe isipotee. Kwa hiyo kuna ya kuiondoa, kuna ya kuingiza na kuna ya kuiboresha kama tabia. Malengo yangu ya miezi mitatu. Sasa namba moja, malengo yangu ya kiroho. Namba moja kabisa, li heading likubwa, tunaanza malengo ya kiroho. Heading kubwa, malengo ya kiroho. Usifanye kitu ambacho unajua sitakiweza. Amini katika uwezo Mungu aliokupa ndani yako. Malengo ya kimwili. Jambo la kwanza, ni uwekezaji gani au biashara gani ninayotaka kuianzisha au kuiongeza ifikapo mwezi Machi. Biashara gani nataka kuianzisha au kuiongeza, labda niliona nataka niiongeze. Usiwe nayo hiyo hiyo tu, iongezeke ifikapo Machi. Itaje biashara au uwekezaji, labda ni mambo ya UTT, labda ni mambo ya bondi, labda ni biashara fulani ya chakula, chochote kiseme. Au nilionayo hii nataka ni expand Hapa mwezi wa tatu. Jambo la pili, lengo langu la pili, kufikia mwezi Machi nataka niwe na akiba ya kiasi gani benki. Sio hela ya matumizi. Akiba. Sio hela ya matumizi au ya biashara. Akiba. Yaani ikitokea labda mambo ya dharura ghafla, piu, kuna mtu sijui amefariki nyumbani kwako, kijijini, sio ni wapi, unayo hela ya kufanya hilo jambo. Sio unapiga kelele. Kwa sababu kuna akiba. Tunaichukua ile akiba tunafanya hilo jambo. Ila kwa sababu kunaga akiba tunapiga makelele, hatuna chochote, imekuwa kama sawa, lakini tuliambiwa kuna miezi ya njaa na miezi ya shibe. Kwa hiyo kufikia mwezi wa tatu nataka kwenye akiba yangu. Kama hiyo akiba itakuwa ni kwa watu ambao labda wana benki, unaweza kuwa na zaidi ya akaunti moja. Kuna akaunti ya matumizi na akaunti tu ya akiba, ili zisiingiliane, kwa sababu ukiwa na akaunti hiyo hiyo kuna wakati unashawishika. Yale matumizi unafikiri ndio akiba yako, hapana. Separate. Au kama ni huna benki, basi hata kwenye hiyo M-Pesa, Tigo Pesa, unasema hii hapa Tigo Pesa yangu ni akiba, M-Pesa yangu ndio matumizi. Kwa hiyo ikifika hapa nimepata kitu fulani naihamishia huku na hamishia huku. Kwa hiyo ifike mwezi wa tatu, hela ambayo haiguswi ni akiba, liko galani, ni kiasi gani? Alright, jambo lingine la tatu, afya yangu sasa. Nataka afya yangu iweje? Kama ni ulaji wangu uwe hivi, labda nifikie uwezo wa kuacha chocolate, nifikie uwezo wa kupunguza labda kilo kutoka 75 nifike 72. Au kama mimi nataka niongeze kilo zangu nilizonazo kadhaa nifike kilo hizi, au niwe napumzika namna hii. Weka malengo ya kiafya. Naomba nimalize kwa kusema jambo hili mwishoni tu. Kwa nini tunajifunza yote haya? Ni kutengeneza picha fulani ya mtu ambaye unataka uweze kumwakilisha Mungu duniani. Yaani unajiuliza, mimi nataka duniani nijitambulishe kwa namna gani mbele za Mungu na mbele za watu. Luka 2:52. Nijulikane vipi? Ninatengeneza identity gani mbele za Kristo? Ndio maana kuna mambo ya kiroho, na mbele za watu wengine, haya mambo ya kimwili. Nitengeneze identity ipi? Naomba tusimame. Sasa kwenye kitabu cha Waefeso 3:20 nasema atukuzwe yeye, kama yule aliyetukuzwa kutupa baraka zote za rohoni. Paulo anatuambia atukuzwe yeye awezaye kuyafanya mambo ya ajabu na makubwa kuliko yale tunayoyaomba au tunafanya nini? Tunayoyawaza. Maana yake masuala yote ya mipango, nia, makusudio, maandalizi ya moyo, kuliko hayo atukuzwe yeye. Kwa hiyo tunataka tumuengage, tumkabidhi haya mambo ili afanye zaidi ya hicho ambacho tumekiweka hapo, na namna bora kuliko hata hicho. Haleluya. Na wakati unamkabidhi sasa mambo ambayo unataka uyatumie kwenye kuomba kule ndani, si upendeleo wake, favor katika hichi kitu, upendeleo wake, si hekima yake katika utekelezaji. Nasema unapungia hekima ya omba, hekima inatakiwa hapo, namna ya kutekeleza, si uwezesho wake katika nguvu na ujasiri ya kuendea ya mambo. Sema asante Baba Mungu kwa pendo lako la ajabu. Asante kwa maarifa yako. Asante kwa roho yako. Ninajua ya kwamba si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa roho wako ndiyo mambo yangu yanaenda kutokea. Kama ulivyoniambia ya kwamba maandalizi ya moyo ni ya kwangu peke yangu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwako. Ninakuja mbele zako, ninakukabidhi mipango yangu ya mwaka 2025. Ee Roho Mtakatifu, ninasihi neema yako, ninasihi uwezesho wako, ninasihi upendeleo wako. Unichukue ee Bwana kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Nyunyiza baraka zako, nyunyiza hekima yako. Roho ya hekima ikafanya kazi kwa nguvu ndani yangu, roho ya ujasiri, roho ya nguvu, roho ya ujasiri kuyaendea mambo haya pasipo hofu. Roho ya imani ikanyunyizwe ndani yangu sasa, niweze kuyatenda mambo haya kwa nguvu katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, nazidi kusihi uwezesho wako. E Bwana, anga lako na liwe wazi sasa, mbingu ikafunguke sasa kwa Kwa ajili ya watu wako kuweza kuaccess, kuyapata yale mawezesho ya kiungu. Tazama udhaifu wa watu wako. Kama wanadamu hatujui kuomba itupasavyo kuomba, na mambo mengine hatujui kufanya kama inavyotupasa, lakini wewe Roho Mtakatifu ndio unayetuwezesha kuyafanya, ikiwepo maombi, ikiwepo mambo ya kiroho, ikiwepo mambo ya kimwili. Tunakusihi Roho Mtakatifu, kama vile ulivyowachukua watu wako kutokea Misri kwa mkono wa nguvu ukawaingiza Kanaani, nchi ya ahadi, watu wako sasa utuchukue Bwana, utuingize katika kuyatekeleza na kuyaona matokeo ya malengo uliyoweka ndani mwetu. Roho Mtakatifu, tuasi neema yako hii ikaandamane na kila mmoja, pasipo kujali udogo wake, pasipo kujali kiwango chake cha elimu, pasipo kujali kiwango chake cha ufahamu, lakini Bwana, na si neema yako ikatuinue sasa, ikatuwezeshe sasa. Wewe ulimuita Daudi katika umri wake mdogo na kumfanya kuwa na nguvu, Bwana, ukatufanye sasa kudhihirisha mambo makuu. Ninamuinua ndugu huyu sasa katika viwango vya kimamlaka, katika viwango vya utekelezaji, katika viwango vya Alfa na Omega, aanze na kumaliza mambo, katika viwango vya utekelezaji wa nguvu na ujasiri.